Mimi ni mwakilishi kutoka Sonfozi. Tunawapa pole sana wafiwa na Mungu awatie nguvu kwa kipindi hiki kigumu.
Wa dada yetu, hivyo tumeona vyema kuja kuungana na nyinyi hapa.
Tuko pamoja.
Poleni sana. Mungu awatie nguvu katika kipindi hiki kigumu. Sisi kama wanadamu hatuna uwezo wowote, ila Mwenyezi Mungu ndo atakuwa msaada ambazo tunazo sisi kama wanakikundi wa HELP, tunaomba tukabidhi kwa wahusika.
Tunamshukuru Mungu kwa sababu amekuwa mwema kwenye maisha yetu, na niko hapa kwa niaba ya Shembilu. Biblia inasema ya kwamba katika ile Yohana 16:22 kwamba wakati huu mwanadamu anapopitia katika kipindi hiki kigumu, asema Mungu yuko pamoja na sisi na anajua huzuni yetu, na anasema ya kwamba ataleta faraja ambayo hakuna mtu atakayeitoa. Kwa familia ya Kika tunawapa pole sana, Mungu ataleta hiyo faraja muda si mrefu. Lakini pia na waombolezaji wote tunasema poleni sana. Hizo ndio salamu zetu za Shembilu, lakini rambirambi zetu tutaziwakilisha kwa husika, na Mungu awabariki sana. Poleni.
Bwana Yesu asifiwe sana. Tumsifu Yesu Kristo. Mimi nilisimama hapa mbele, naitwa Bwana Agustino Burule, natokea Dar es Salaam, maeneo ya Bunju. Bwana Kika ni jirani yetu. Sasa mimi ni jirani yangu sana na mzee mwenyewe hapa. Nikitoka nyumbani lazima nipite maeneo yao. Kwa kweli tumepokea kwa masikitiko sana msiba wa, hata jina tumekuja kulijua hapa Margaret, lakini sisi tumemzoea kwa jina la Mama Kika. Maana yake ndiyo hata nyumbani kwangu alikuwa anakuja anashinda pale mara nyingi. Kika ni rafiki yangu sana. Kwa hiyo tumepata taarifa hizi. Kwa hiyo tumekuja kuwakilisha wale wakazi kwa mapenzi ya Mungu. Tunapenda kusema poleni sana. Mungu atawafariji na mjipe moyo katika kipindi hichi kigumu, kwa sababu hakuna anayejua siku wala saa, lakini yanapotimia mapenzi yake Mungu tumshukuru kwa kila jambo. Asanteni sana, Mungu awabariki sana.
Amina. Wale wa Tanzanite, karibu.
Asante. Bwana Yesu asifiwe. Asalamu alaikum. Mimi ni makamu wa mwenyekiti kijiji kitongoji cha Tanzanite Village. Tunapenda kutoa shukrani zetu za dhati kwa familia ya Kika pamoja na anko yetu Paulo Kika. Mama Kali amekuja kwa muda mfupi, lakini Mama Kalista alikuwa ni mhamasishaji. Hata katika kitongoji hichi yeye ndo aliounda grupu la kitongoji, na bado isitoshe akawa na mawazo tufanye nini katika kitongoji hichi. Kwa hiyo wana kitongoji wa Tanzanite Village wanahuzunika na wana uchungu mwingi sana kwa kuondokewa na mpendwa wao. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kwa niaba ya mwenyekiti, mimi nikiwa kama makamu, naomba kuwasilisha rambirambi zetu ambazo ni kidogo lakini ni kikubwa. Mungu akuendelee kukutia nguvu Anko Paulo, na endelee kukupigania pamoja na familia yako. Amina. Naomba kuwasilisha.
Asante Mchungaji Chamshama. Mchungaji Chamshama kutoka kule Zeze.
Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kwa niaba ya Mchungaji Tumaini Kalage Kika, mkuu wa jimbo la Diaspora, napenda kuleta salamu za pole kwa familia ya Paulo Kika, mume wa marehemu Kalista Witness Richard Paulo na Paulo Kika na watoto wa marehemu. Ibada ya lala salama, tunatoa salamu za pole kwenu pamoja na familia nzima ya Kika na Shembilu. Margaret alijiunga na ibada hii wakati alipokuwa Afrika Kusini kutembelea watoto wake. Tangu ajiunge hajawahi kurudi nyuma. Hata alipokuwa mgonjwa alijitahidi kujiunga na ibada. Alipenda kuimba. Hata aliporudi Tanzania hakuacha kujiunga na ibada, na alieleza kuwa aliendelea kubarikiwa, maana hali yake haikuweza kumwezesha kufika kanisani. Ibada yake ya mwisho ilikuwa ni ibada ya tarehe 10 6 Machi mwaka 2026, na hali yake kabla hali yake haijabadilika na kupelekwa hospitalini. Margaret atakumbukwa kwa nyimbo nzuri alizoimba wakati wa ibada zile za lala salama. Maneno ambayo mchungaji Tumaini pamoja na mchungaji Moses Shonga anayaleta pamoja na wana lala salama Uingereza ni kutoka kitabu cha Warumi 7:14-7-9. Maana hakuna mtu miongoni mwetu aishie kwa nafsi yake, hivyo kama tukiishi ama tukifa tumali yake. Lakini Wafilipi 1:20-21 nasema vile vile ndivyo tazamia sana kutumaini kwamba sitataabika kamwe, bali kwa udhabiti wote wakati siku zote, na sasa vivyo hivyo Kristo atadhihirishwa katika mwili wangu, ikiwa maisha yangu au ikiwa mauti yangu. Yohana 11:24, mimi ndimi huo ufufuo na uzima, yeye aniaminie mimi ajapokufa atakuwa anaishi. Bwana wafariji na kuwapa amani ipitayo amani yote. Ni mwakilishi kwa niaba ya mchungaji Tumaini Kika, Tumaini Kalage, mkuu wa jimbo la diaspora Uingereza, Ulaya na Marekani. Lakini pamoja naye ni mchungaji Shonga wa ibada ya Kiswahili London. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi pia ni mshiriki wa ibada hizo nikiwa Tanzania. Bwana Yesu asifiwe. Na rambirambi ambazo zimeletwa, zimetumwa shilingi 500,000 kwenye muamala wa simu wa Mzee Paulo Kika. Mungu akubariki na Mungu akufariji familia ya Kika na Shambilu. Asanteni sana.
Za familia pamoja na utambulisho wa familia. Karibu sana kaka Christian kwa ajili ya salamu hizo. Karibu sana.
Bwana Yesu asifiwe. Baba mchungaji mkuu wa jimbo la Kusini, baba mchungaji mkuu wa jimbo la Pwani, wachungaji wangu wote ambao mko mahali hapa wa madhehebu mbalimbali, wazee wa kanisa. Nimemwona pia tuna sister ambaye pia ni mwanafamilia, ndugu zetu wote ambao mmekusanyika hapa kwa ajili ya kuwafariji. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi siku hizi nimeishiwa na ujasiri wa kuongea kwenye misiba, kwa hiyo sitaweza kuongea, nitampa baadaye mdogo wangu Devi aongee. Nilipokuwa na umri kama Devi nilikuwa na ujasiri, lakini sasa hivi ujasiri umekwisha. Kwa hiyo Devi ataongea, isipokuwa nitumie nafasi hii kwa ajili ya muda niwatambulishe wenzangu wachache ambao tunafanya kazi kwenye halmashauri ya Bumbuli. Madiwani wenzangu, bahati mbaya sana leo kumekuwa na misiba mingi sana. Wote walionipigia kila mahali pana msiba, hata wale ambao walitambulishwa mwanzoni waliondoka kwa ajili ya kuwahi msiba mwingine. Lakini tunaye mwenyekiti wetu mstaafu ambaye alinifundisha na mimi akaniachia, pamoja na kwamba ametambulishwa, lakini naomba nimtambulishe tena. Karibu mzee wangu Sheiza. Amen. Baada ya hapo nilitarajia kumwona, niliambiwa mkurugenzi nafikiri yuko njiani, lakini afisa utumishi ametoka. Upo, sijakuona. Karibu usalimu.
Bwana Yesu asifiwe. Poleni sana kwa msiba.
Jamani, huyu ni afisa utumishi tunafanya naye kazi, lakini ni mjomba wangu. Ana nasaba na ndugu zetu akina Kika pale Tui. Kwa hiyo Hata kule halmashauri wakati mwingine mkurugenzi nikiongea mbele za watu nikisema mjomba, anambia ofisini sio mjomba, ni afisa utumishi. Ninajisahau. Lakini nimkaribishe pia mwenzetu tunayefanya naye kazi ambaye yuko utumishi pia, karibu Salimu. Lakini nimkaribishe afisa elimu pia, karibu Salimu. Huyu amekuja kama afisa elimu lakini ana nasaba na familia ya Shembilu. Lakini niwaombe wale wageni wetu wote waliotoka Moshi, Mwanza, Tanga wasimame tu wote kwa ujumla tuseme Bwana Yesu asifiwe. Amen. Tunafanya hivyo kwa ajili ya muda, lakini jamani, mkiniona nikiitwa diwani, kuna viongozi wangu wa chama hao wakinifungia ngudu siwezi kuingia kwenye uongozi. Nimtambulishe katibu wangu wa kata, ndugu yangu Karimu Msigiti, sema tu Bwana Yesu asifiwe, haitaondoa hiyo kofia. Amen. Lakini kuna mwenzetu ametoka Mamba, karibu. Amen. Haya, naangalia viongozi wengine wa chama au watumishi wengine. Kuna mtumishi ambaye nimemsahau. Naona hamna mtumishi. Yuko wapi? Amen. Shangazi, sema tu Bwana Yesu asifiwe. Amen. Lakini nina baba zangu hapa, tuna mzee Kihio, lakini baba yetu ambaye sasa hivi ni mkubwa, baba wa familia, mzee Chaze, naomba usimame ulipo. Asante sana. Basi unajua sisi wanasiasa tunaweza tukatambulisha mpaka kesho. Naomba MC uchukue mic, asante.
Mmekwenda pamoja nasi, mmelia pamoja nasi, mmeomboleza pamoja nasi. Mungu wa baraka awabariki sana. Kwa niaba ya familia, jambo hili tumelipokea kwa kweli kwa masikitiko makubwa sana. Kuna wenzetu wanasema kwamba hatuna cha kumdai, lakini shemeji yetu aliyelala sisi bado tuna kitu cha kumdai, maana bado tuna mahitaji katika familia. Lakini kupenda kwetu sisi hakuwezi kuzuia mapenzi ya Mungu. Mapenzi ya Mungu ni ya kipekee na kila jambo linafanyika kwa utukufu wa Mungu. Hata hapa tunasema Eben Ezeri. Wapendwa, tunawakaribisha wote waliotoka sehemu mbalimbali. Najua kaka amefanya utambulisho, lakini wale wote waliotoka sehemu mbalimbali tunawakaribisha sana katika familia hii, kwa kuwa hakuna mtu tuliyemwalika, ila kila aliyesikia jambo hili aliguswa na kwa mguso wa kipekee kabisa. Mkatumia gharama kubwa na muda mkubwa sana kuja kuungana pamoja nasi. Karibuni sana wapendwa, karibuni sana, asante sana.
Asante baba mchungaji, tumefika mwisho wa salamu hizo. Tunaomba uendelee na utaratibu wa ibada.
Mbinguni kuna mji mwema wapendeza sana, ni wake Mungu. Wapendeza sana, ni wake Mungu. Hebu tuimbe tuna hili la pili. Milango ya mjini ni dhahabu tu, Mungu ndiye jua anaungaza. Mungu ndiye jua
Mpendwa mkuu wa Jimbo la Kusini, Mchungaji Kipande, wachungaji wenzangu, wainjilisti, wazee wa kanisa na waombolezaji wote, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Napenda kusimama hapa
Kwa niaba ya ofisi kuu ya dayosisi, kama ambavyo mchungaji Kipande ameeleza, Mhashamu Baba Askofu alipenda sana kufika hapa. Licha tu ya kupenda, lakini Baba Askofu pia ni mwanafamilia katika familia hii ya Kika. Lakini kumetokea tena msiba kule KKKT makao makuu Arusha ya aliyekuwa katibu mkuu wa KKKT amefariki. Kwa hiyo kutokana na zoezi hilo imempasa yeye kusafiri kuelekea kule Moshi kwa ajili ya mipango ya mazishi ya aliyekuwa katibu mkuu wa KKKT. Lakini ofisini kwetu kama mnavyofahamu kwamba Baba Askofu anapokuwa anaondoka basi Baba Dini anashika ofisi. Lakini na yeye alipenda sana kufika na kuwapa pole, tena yeye asimame kwa niaba ya Baba Askofu. Lakini kutokana na shughuli zingine ambazo pia zimezidi na Baba Dini naye ameshindwa. Lakini napenda tukuwaeleza kwamba ofisi yenu ya kanisa inatambua na kuheshimu jambo hili ambalo limetokea. Lakini kutokana na sababu hizo ambazo nimezieleza, basi wameshindwa kufika. Lakini wanatoa pole, pole nyingi na salamu nyingi sana kwenu kwamba familia ya Kika pamoja na watu wa Soni, poleni sana na msiba huu ambao umetokea hapa. Poleni sana. Lakini kama mnavyofahamu pia kwamba katika familia hii yupo mchungaji Tumaini Kalage Kika ambaye yuko kule Uingereza. Yeye ni mmoja kati ya sisi wakuu wa majimbo. Majimbo yako 6 ukijumlisha na lile jimbo ambalo liko kule diaspora. Kwa hiyo pia ilikuwa ni wajibu wetu hata sisi wakuu wa majimbo kuweza kufika kushirikiana na mwenzetu huyu ambaye ndugu yake amekumbwa na mapenzi haya. Wapendwa katika Bwana, Mtume Paulo kwa Wafilipi amezungumza sana faida ya kufa na hasara ya kufa. Amesema hivi, kama kuishi kwetu ni Kristo, basi kufa ni faida. Kama kuishi kwetu ni Kristo, basi kufa ni faida. Kwa hiyo kinyume chake ni kama kuishi kwetu si Kristo, basi kufa ni hasara. Na hata kitabu cha Zaburi, mtunga Zaburi ameongea, amesema kwamba Bwana hafurahishwi na maiti ya mtu mwenye dhambi. Bwana hafurahishwi na maiti ya mtu mwenye dhambi. Lakini mtunga Zaburi huyu akasema kwamba mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke siku zake za kuishi si nyingi, amejaa taabu na shida. Mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke. Kuna aliyezaliwa na mwanaume hapa? Mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke siku zake za kuishi si nyingi, tena zimejaa taabu na shida. Akaendeleza akasema, kama tutaishi basi miaka yetu ni miaka 70. Zaidi ya hapo ni shida, ubatili. Kwa nini nataka kuzungumza? Naomba wapendwa katika Bwana tutafakari maisha yetu. Mage amemaliza kazi. Ye anapambana na huyo mheshimiwa kutokana na maisha ambayo amefanya nini? Ameishi. Sasa wewe ambaye uko hapa, wewe ambaye uko hapa, maisha yako yakoje? Na sasa hivi hatutaki kuwapigia kelele sana mpaka tupige kelele, acha dhambi, sifanye hivi. Sasa hivi tunabonyeza tu kizenji. Wewe mwenyewe tu. Wewe mwenyewe unajitambua maisha yako, wewe mwenyewe unajijua. Wewe kama unaishi maisha ya hovyo hovyo afu ufikiri kwamba unakwenda mbinguni, hakuna mbingu ya Kichina. Ili uweze kwenda mbinguni, maana yake ni kwamba tafakari maisha yako. Kama ni amri 10 za Mungu tumepewa, kama ni mafundisho ya Biblia tumeelekezwa. Sasa wewe unaishi maisha gani? Wito niliokuwa nao kwetu sisi watu wa Soni leo ni kwamba tafakari njia za maisha yako. Unaweza ukajizania kwamba unakwenda mbinguni, huendi. Huendi. Mbinguni wanaenda watu wanaomcha Mungu. Mbinguni wanaenda watu wa ibada. Wewe neno la Mungu unalisikia huku kwenye misiba. Yaani kukifiwa sasa, kwa sababu una wasiwasi, Unaogopa kufa ndio unakuja kulisikia hili neno la Mungu hapa, alafu ujifanye unaenda mbinguni. Unaenda mbinguni. Wapendwa, Mungu atusaidie. Mungu atunyoshee mkono wake wa kuume. Roho Mtakatifu awe pamoja nasi. Kwenda mbinguni kunataka akili, huna akili utakwenda jehanamu ya moto. Asante.
Bwana Yesu asifiwe. Basi tunashukuru kwa salamu hizo, lakini na neno hili la kutukumbusha kwamba tukitaka kwenda mbinguni kwa kweli lazima tuwe na akili.